Ili biashara ikue ni lazima ufanye uwekezaji. Ukiona mtu amekuwa mfanyabiashara mkubwa, ujue ameamua kuwekeza katika biashara au katika jambo ambalo analifanya. Kwa hiyo biashara yako itakuwa mpaka pale ambapo wewe utaamua kuwekeza. Kwa hiyo biashara yako haiwezi kuwa kubwa kama ni mvivu wa kuwekeza katika biashara yako. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho unahitaji kuwekeza katika biashara yako ni kuwekeza pesa au kuwekeza fedha. Kwa kadiri unavyozidi kuwekeza fedha ndivyo ambavyo unasababisha biashara yako iwe inakuwa. Kwa hiyo kila unapofanya biashara, unapopata faida, hakikisha pesa nyingine inarudi katika biashara, pesa nyingine unafanyia matumizi. Kwa hiyo usirudishe yote katika biashara, lakini pia usitumie yote katika matumizi. Kwa hiyo hakikisha kila kipato ambacho unakipata unakiongezea katika biashara. Kwa mfano, ulikuwa na biashara ya shilingi 10,000 ukapata 11,000, ambapo hapo faida ni shilingi 1,000. Kwa hiyo 1,500 inabidi ufanyie matumizi, 500 irudi katika biashara. Kadiri unavyozidi kuzirudisha zile pesa ndivyo ambavyo biashara yako inazidi kukua kila inapoitwa leo. Kwa hiyo hiyo 500 nyingine utahusika na changamoto, utahusika na kula, utahusika na kila kitu. Lakini pia hiyo 500 inarudi katika biashara. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mara kwa mara unasababisha biashara yako iwe ikue. Tatizo kubwa ambalo nalo wafanyabiashara wengi ni waoga katika kuwekeza katika biashara zao. Unakuta mtu anafanya biashara lakini hataki kuwekeza. Sasa usipowekeza biashara yako haitokuwa kamwe.